Je, Fidel Castro alikuwa ni mtu wa aina gani? Watu wengi sana duniani wamekuwa wakijiuliza swali hili kwamba unapozungumzia Fidel Castro ni nani? Tawala za kijamaa zilianguka kote duniani, lakini Castro aliendelea kupeperusha bendera nyekundu, maadui wake wakubwa ambao wakiwa ni Marekani. Kiongozi huyo mwenye utata alisifiwa na wafuasi wake kama kiongozi wa ujamaa, askari mwanasiasa ambaye alirejesha Cuba mikononi mwa watu, lakini alikabiliwa na shutuma za kuwazima wapinzani wake kwa njia ya mateso na kwa kuwa na sera ambazo ziliporomosha uchumi wa Cuba. Anaitwa nani? Anaitwa Fidel Alejandro Castro Ruz. Fidel Alejandro Castro Ruz alizaliwa tarehe 13 Agasti mwaka 1926. Alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa katika familia ya mkulima bwanyenye Angel Maria Bautista Castro y Argiz ambaye alihamia Cuba kutoka Uhispania. Mama yake Lina Ruz Gonzalez alikuwa kijakazi aliyefanya shughuli za shamba ambaye alikuwa mpenzi wa baba yake na baadaye baada ya kuzaliwa kwa Fidel Castro akawa mkewe. Fidel Castro alisoma katika shule ya Kikatoliki mjini Santiago kabla ya kujiunga na chuo kinachoendeshwa na makasisi wa Jesuiti kilicho El Colegio de Benes jijini Havana. Hata hivyo alishindwa kimasomo na badala yake alipendelea kutumia muda wake mwingi katika shughuli za michezo. Ilikuwa wakati anasomea sheria katika chuo kikuu cha Havana katikati ya miaka ya 1940 ndipo alipokuwa mwanaharakati wa siasa na kuimarisha ujuzi wake wa kuzungumza hadharani. Malengo yake yalikuwa ni pamoja na serikali ya Cuba iliongozwa na Ramon Grau ambayo ilikumbwa na shutuma za ufisadi kwa wakati huo. Ghasia za maandamano ya upinzani ziligeuka kuwa maisha ya kila siku na Castro alijipata akilengwa na polisi. Pia alikuwa miongoni mwa watu waliopanga njama za mapinduzi na kumng'oa mamlakani Rafael Trujillo, kiongozi mrengo wa kulia wa Dominican Republic, lakini jaribio hilo lilishindwa baada ya Marekani kuingilia kati. Mnamo mwaka wa 1948 Fidel Castro alimuoa Mirta Diaz Balart, mwanaye mwanasiasa tajiri nchini Cuba. Mbali na kumtia msukumo wa kujiunga na wasomi wa nchi, aligeuka kuwa na itikadi za Kimarxisti. Aliamini matatizo ya Cuba ya kiuchumi yalikuwa ni matokeo ya ubepari usioweza kudhibitiwa ambao unaweza kutatuliwa tu kwa mapinduzi. Baada ya kuhitimu masomo, Fidel Castro alizindua shughuli za kisheria, lakini zilishindwa kufanikiwa na aliendelea kuingia katika mzozo mkubwa sana wa madeni. Alisalia kuwa mwanaharakati wa kisiasa akishiriki katika misururu ya maandamano ya mara kwa mara ya ghasia. Mnamo mwaka 1952 Fulgencio Batista alifanya mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani rais wa Cuba wa wakati huo Carlos Prio. Sera ya Batista ya uhusiano wa karibu na Marekani na ukandamiza mashirika ya kijamii vilikuwa pingamizi kwa imani za kimsingi za siasa za Castro. Baada ya kushindwa kisheria, Castro alibuni shirika lililoitwa The Movement lililoendesha shughuli zake kisiri kwa lengo la kumng'oa madarakani mtawala aliyekuwa Batista. Cuba palikuwa mahali pa watu matajiri kujivinjari na nchi iliongozwa na kiasi kikubwa na magenge ya wahalifu, kahaba, wacheza kamari na walanguzi wa mihada. Mwezi wa Julai mwaka 1953 Fidel Castro alipanga shambulio dhidi ya kituo cha kijeshi cha Moncada karibu na Santiago ili kupora silaha kwa ajili ya kuzitumia katika harakati za kivita. Shambulio lilishindwa na wanamageuzi waliuawa ama kukamatwa. Fidel Castro alikuwa mmoja wa wafungwa kadhaa waliofikishwa mahakamani mnamo mwezi Septemba mwaka 1953. Castro alitumia mwonekano wake mahakamani kutangaza maasi yaliyotekelezwa na jeshi, jambo ambalo baadaye lilimpatia umaarufu mkubwa sana, hususan miongoni mwa waandishi wa habari wa kigeni ambao waliruhusiwa kuhudhuria kesi hiyo. Guerrilla Welfare alihukumia kifungu cha miaka 15 jela, baadaye aliachiliwa huru kufuatia tangazo la huruma. Alihukumiwa kifungu cha miaka 15 jela, baadaye aliachiliwa huru kufuatia tangazo la huruma la jumla mnamo mwezi Mei mwaka 1955 baada ya kutumikia kifungo hicho kwa muda wa miezi 19 pekee katika mazingira bora kiasi. Katika kipindi hiki kifupi gerezani, alimtaliki mkewe na kujiimarisha zaidi katika sera za Kimarxisti. Kutokana na Batista kuendelea kuwakamata Wapinzani wake, Castro alitorokea Mexico kuepuka kutiwa nguvuni. Huko alikutana na mwanamageuzi kijana aliyoitwa Ernesto Che Guevara. Mnamo mwezi Novemba mwaka 1956, Fidel Castro alirejea Cuba akiambatana na wanajeshi 81 kwenye ndege iliyokuwa na uwezo wa kubeba watu 12. Makao makuu ya chama yalitafuta hifadhi katika milima ya Sierra Maestra. Kutoka kwenye ngome hii, Castro alizindua vita vya msituni dhidi ya utawala wa Havana. Tarehe 2 Januari mwaka 1959, jeshi la waasi likaingia katika mji mkuu wa Cuba. Batista akatoroka. Mamia ya wafuasi wa zamani wa Batista walinyongwa baada ya kesi ambazo wageni wengi waliziona kuwa hazikuwa za haki. Fidel Castro alijibu kwa kusisitiza kwamba haki ya mageuzi haina misingi ya kisheria ya kubadili tabia ama mawazo, bali inazingatia uwajibikaji wa maadili. Serikali mpya ya Cuba iliahidi kurejesha ardhi kwa watu na kulinda haki za maskini, lakini mara moja serikali ilianza kulazimisha mfumo wa chama kimoja cha siasa. Mamia ya watu walitupwa jela na kwenye kambi za kutumikisha kazi za suiba kama wafungwa wa kisiasa. Maelfu ya Wacuba hususan wenye kipato cha kadri walilazimika kuikimbia nchi yao. Castro alisisitiza kwamba fikra zake zilikuwa ni bora, zinajali kwanza maslahi ya watu wa Cuba. Hakuna ujamaa au umarxisti, bali uwakilishi wa demokrasia na haki ya kijamii katika mpango bora wa uchumi, alisema wakati huo. Mnamo mwaka 1960, Fidel Castro aliwapatia uraia wa Marekani wote waliokuwa wanamiliki biashara katika kisiwa hicho. Kujibu hatua hiyo, utawala wa Washington ulimwekea vikwazo vya kibiashara vilivyotarajiwa kudumu kwa karne ya 21. Castro alidai kuwa alilazimishwa kuingia katika mikono ya muungano wa Usovieti na kiongozi wake Nikita Khrushchev, ingawa baadhi ya wachanganuzi walisema aliingia katika muungano huo wa USSR kwa utashi wake mwenyewe. Iwe sababu yoyote ile, taifa la Cuba liligeuka kuwa uwanja wa mapambano ya vita baridi vya dunia. Mwezi wa Aprili mwaka 1961, Marekani ilijaribu kuipindua serikali ya Castro kwa kuwapatia mafunzo wanajeshi binafsi wa Cuba waliokuwa ukimbizini ili kuvamia kisiwa hicho. Katika mwambao mwa Pigs, vikosi vya Cuba vilikabili majeshi ya uvamizi na kuwaua wengi, huku 1000 wakikamatwa. Fidel Castro alikuwa ameonja malaka kwa njia ya damu, kwa hiyo asingeweza kuwasamehe. Mwaka mmoja baadaye, ndege za uchunguzi za Marekani ziligundua makombora ya Usovieti wakati zilipokuwa njiani kuelekea maeneo ya Cuba. Dunia ilishitushwa na uwezekano wa kutokea kwa vita vya nyuklia. Msururu wa maeneo yenye makombora ya masafa marefu ya kivita sasa yanaandaliwa katika kisiwa kilichofungwa. Lengo la ngome hizi za makombora haliwezi kuwa lingine zaidi ya kutoa uwezo wa kufanya mashambulio ya nyuklia dhidi ya mataifa ya Magharibi, alionya Rais John F. Kennedy, aliyekuwa rais wa Marekani wa kipindi hicho. Mataifa yenye nguvu duniani yalibaki kushuhudia kilichokuwa kinaendelea, lakini ni Rais Khrushchev pekee ambaye aliweza kuchukua hatua kwanza na kuondoa makombora yake nje ya Cuba baada ya Marekani kukubali kuondoa kisirisiri silaha zake kutoka Uturuki. Fidel Castro, hata hivyo, alikuwa tayari ni adui wa Marekani namba moja. Maafisa wa ujasusi wa Marekani CIA walijaribu kumuua katika kisa kilichojulikana Operation Mongoose, ambapo mbinu mojawapo ilikuwa apewe sigara iliyokuwa imesheheni vilipuzi. Mbinu nyingine bwana zilikuwa za kushangaza sana, ikiwemo mojawapo ya mbinu ilikuwa ni kumfanya ndevu zake zianguke ili kumfanya awe na sura ya kutokuheshimika. Muungano wa Usovieti ulimwaga pesa ndani ya Cuba, ulinunua mavuno ya sukari iliyozalishwa kisiwani humo na meli zake kurejea na zimesheheni na bidhaa nyingine kama vile chakula kilichokuwa kinahitajika ili kukabiliana na vikwazo vya Marekani vya biashara. Licha ya utegemezi wa msaada kutoka mataifa ya Usovieti, Fidel Castro aliongoza Cuba kuwa taifa jipya lisilokuwa na mafungamano yoyote. Hata hivyo, aliegamia hasa Afrika ambako alituma majeshi kuunga mkono wapiganaji wa msituni waliokuwa na sera za Kimarxisti katika nchi zao zikiwemo Angola na Msumbiji. Katikati ya miaka 1980, hata hivyo, siasa za dunia za maeneo zilibadili mkondo wake. Ilikuwa ni enzi ya Mikhail Gorbachev. Sera za Glasnost na Perestroika zilidhihirika wazi wazi kuwa kinyume na mageuzi ya Castro. Utawala wa Moscow ukakata uhusiano wa kiuchumi mara moja na Cuba kwa Kwa kukataa kata kata kununua sukari ya Cuba. Akiwa bado chini ya vikwazo vya Marekani na kukatwa kwa huduma muhimu za kimataifa ya Sovieti, uhaba wa kiuchumi wa bidhaa na ukosefu wa akiba ya bidhaa vilidhihirika ndani ya Cuba. Jazba ilipanda huku misururu ya kupata ikiendelea kurefuka. Taifa ambalo Fidel Castro aliliita taifa lililoendelea zaidi duniani, hali ya maisha ilikuwa mbaya sana. Katikati kati ya miaka 1990, watu wengi sana wa Cuba walikuwa wamechoshwa na hali ya nchini mwao. Maelfu walianza kutoroka kupitia njia ya maji hadi Florida, wakiwa na ndoto ya kuishi maisha bora zaidi. Wengi walikufa maji, lakini ilikuwa kura tosha ya kutokuwa na imani na Fidel Castro. Hata hivyo, Cuba ilirekodi baadhi ya mafanikio ya kufurahisha ndani ya nchi. Huduma bora za matibabu zilitolewa bure kwa watu wote, na viwango vya vifo vya watoto wachanga vilikuwa chini sana vikilinganishwa na vile vya mataifa tajiri duniani. Katika miaka iliyofuata, Fidel Castro alionekana mtulivu sana, na mwaka 1998 alitembelewa na Papa John Paul wa Pili, jambo ambalo halingeweza hata kufikirika miaka 5 ya awali. Wakati huo Papa alilaumu Cuba kwa ukiukaji wake wa haki za binadamu na kumwaibisha Fidel Castro mbele ya vyombo vya habari vya dunia. Fidel Castro alikuwa tayari ameshabuni utambulisho wake kama mjamaa wa Caribbean ambao kwa miaka 10 iliyopita alilazimika kuukumbatia pole pole. Alianzisha mabadiliko machache ya kibiashara huria ili kulinda mageuzi yake. Na mnamo tarehe 31 Julai mwaka 2006, siku chache tu baada ya maadhimisho ya mwaka wake wa 80 wa kuzaliwa, Fidel Castro alikabidhi mamlaka ya muda kwa Raul baada ya kufanyiwa upasuaji wa dharura wa utumbo. Afya yake iliendelea kudhoofu. Mapema mwaka 2008, Castro alitangaza kwamba hatakubali nyadhifa za uraisi na amiri jeshi mkuu katika mkutano mkuu ujao wa kimataifa. Katika barua iliyochapishwa katika gazeti rasmi la kijamaa, alikaririwa akisema kuwa ni kudanganya nafsi yangu kuchukua majukumu yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya kimwili iliyoniruhusu kufanya hivyo. Alijiondoa kwa kiasi kikubwa katika maisha ya umma huku akiandika taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari vya kitaifa chini ya kichwa cha habari Tathmini ya Maisha ya Amir Fidel. Alijitokeza tena mwezi Julai mwaka 2010 alipoonekana mbele ya umma tangu augue, akiwasalimia wafanyakazi na kuhojiwa na television, ambapo alijibu kuhusu hali ya wasiwasi baina ya Marekani na Iran pamoja na Korea Kaskazini. Mwezi uliofuata, Fidel Castro alitoa hotuba yake ya kwanza katika bunge la taifa baada ya miaka 4, akiitaka Marekani kuacha kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran na Korea Kaskazini, akionya kutokea kwa maafa ya nyuklia ikiwa uhasama utazidi. Alipoulizwa ikiwa Castro anaweza kuingia tena katika serikali, waziri wa utamaduni Abel Prieto aliambia BBC, nadhani wakati wote amekuwa katika maisha ya siasa za Cuba, lakini hayuko serikalini. Wakati wote amekuwa makini kwa hilo. Wakati wote amekuwa makini kwa hilo. Vita vyake vikuu ni kuhusu masuala ya kimataifa. Tangazo la Rais Barack Hussein Obama la mwaka 2014 Disemba la mwanzo wa kumalizika kwa vikwazo vya Marekani vya biashara na vinginevyo lilionekana kama matumaini katika kile kilichokuwa uadui wa nusu karne uhusiano baina ya nchi hizo mbili, yani Cuba na Marekani. Castro aliafiki hatua hiyo aliyoielezea kuwa hatua nzuri ya kutafuta amani ya kikanda, lakini hakuiamini serikali ya Marekani. Wakati wa Cuba wengi bila shaka hawakumpenda Castro, lakini pia kuna wengine walimpenda kwa dhati. Walimuona kama Daudi ambaye aliweza kukabiliana na Goliati wa Marekani. Kwao Castro alikuwa Cuba na Cuba ilikuwa Castro. Usisahau kusubscribe katika channel hii ili kupata taarifa zingine mpya zitakazotoka. Mtoa makala wako ni mimi Dunia Patrick.